Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Nimekuwa nikifundisha kwa habari ya kusikia na kuitambua sauti ya Mungu, na andiko hili likawa linatuonyesha sasa, ndio msingi ukaotufungulia ambao ukatuonyesha ya kwamba Mungu anasema kwenye maisha yetu. Anaandika, anasema hata kabla hawajaniita mimi nitawaitikia, na kabla hawajamaliza kusema nitakuwa nimewajibu. Neno la kulishika pale, nitakuwa nimewajibu. Lakini mahali pengine Yesu anaandika, anasema kondoo zangu wanafanyaje? Wanaisikia, wanaijua nini? Sauti yangu. Mahali pengine pia anaandika anasema, nanyi katika kuenenda kwenu mtaisikia sauti ikiwaambia nyuma yenu, njia ni hii, ifuateni. So kutokea kwenye maandiko haya yote tumekuja kuestablish kweli muhimu sana ya kwamba Mungu anazungumza. Na tukasema sasa tunapoongea kwa habari ya dhana ya sauti ya Mungu ni zaidi ya ile audible voice, japokuwa ni kweli Mungu anaweza akasema, lakini mambo mawili ambayo tuliyatazama tukasema ni uhakika wa maelekezo ya kimungu ambayo ndani yake yanakuja na ruhusa ama makatazo unaotolewa na Roho Mtakatifu ndani ya roho ya mtu. Kumbuka Roho Mtakatifu, roho kubwa ndani ya roho ya mtu, herufi ndogo. Kwa hiyo tukasema center of communication ambayo mtu anatakiwa kusikia sauti ya Mungu sio kwenye masikio haya, bali kwenye ule utu wa ndani, kwenye mtu wa ndani, kwenye roho yako. Na kama sauti ya Mungu itasikika kwenye roho yako, hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uelewe. Si lazima Mungu aongee audible, aseme mwanangu, mwanangu. Mimi ninaweza nikawa nimesimama nikiwa ninasoma andiko hapa, lile andiko likaja likasema na eneo fulani kwenye maisha yako. Ninaweza nikasimama nikawa nahubiri, nikatamka neno fulani, lile neno likaja likasema na eneo fulani kwenye maisha yako. Ujue huyo ni Mungu ameongea na wewe katika jina la Yesu. Na tukasema kuna njia kama 4 ama 5 ambazo nilikutambulisha Mungu anazotumia. Nafanya tu recap kwa haraka kusema. Tukasema Mungu anasema kupitia sauti za mamlaka. Hizi sauti za mamlaka tunaziita spiritual voices, ambazo ni watumishi wake ama madhabahu, na wakati mwingine Mungu pia anasema kupitia wazazi. Tukaangalia kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15, utaenda utasoma mwenyewe. Lakini pia tukaangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 10. Haraka, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 10, sitasoma, utaenda utasoma mwenyewe. Kwa njia ya kwanza, Mungu huwa anazungumza kupitia sauti za mamlaka. Kuna watu Mungu huwa anawaweka juu yako. Kuna majira fulani ama kuna wakati fulani, wakati ambapo wewe hujui nini cha kufanya, Mungu huwa anapitisha sauti yake kupitia wale watu. Na ndio maana tunaona Mungu anapomuita Samueli akiwa bado mtoto mdogo hajamjua Bwana, Biblia inasema Mungu alimuita Samueli na Samueli akaenda kuitika kwa nani? Kwa Eli. So it has to tell you, wakati Mungu anamuita Samueli alimuita kwa sauti ya nani? Ya Eli. Nani anaelewa? Sema amen. Kwa hiyo kuna sauti tunazoziheshimu kwenye maisha yetu. Mungu huwa anazitumia zile sauti wakati mwingine kusema na maisha yetu. Mungu anakuweka chini ya mchungaji fulani, anakuweka chini ya madhabahu fulani, amekupa watu fulani kama walezi, waangalizi wa maisha yako. Mungu huwa anatumia sauti zao hao watu kwa ajili ya kusema na maisha yako. Na ninakuombea katika jina la Yesu, kupitia sauti ya mamlaka, madhabahu haitakauka kusema na wewe. Kama ni wewe sema amen. Lakini tukasema Mungu pia huwa anasema kupitia matukio na ishara fulani. Eneo la pili, Mungu anazungumza. Mungu anazungumza kupitia matukio. Kuna mambo mengi yanatutokea kwenye maisha yetu, lakini sisi kwa kushindwa kuyatafsiri yale matukio ama yale mambo, tunashindwa pia kutafsiri sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Ukienda ukisoma kile kitabu cha Amosi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8, Mungu anaongea pale, anasema mimi nimewapa usafi wa meno katika miji yenu na kutundika mkate mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi. Utaona kuna mahali anaenda anaandika, anasema nimenyesha mvua upande huu na upande huu mvua ikunyesha, lakini bado hamkujua. Maana yake kumbe kuna aina fulani ya matukio yanatokea kwenye maisha yetu, sisi tunayaona ni kama matukio tu. Na pengine hili leo nitafundisha sana kwenye darasa la masterclass. Tunaona Kingdom Masterclass, tunaona kama ni matukio tu, lakini kimsingi yale matukio ndani yake huwa ni sauti fulani ya Mungu inakuelekeza. Lakini tukajifunza, tukaangalia, Biblia inasema Mungu anapomwita Musa, Biblia inasema Musa anachunga kondoo za mkwe wake Jethro, anaona ghafla kijiti kinawaka moto alafu akiteketei. Kumbuka lile tukio ilikuwa ni sauti ya Mungu inayotaka kuchukua attention ya Musa. Biblia inasema Musa alipoona mambo yale akasogea ili afanyaje? Ili atazame. Na alipofika pale mahali, ndio Biblia inasema Mungu akasema, tazama, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio cha watu wangu, nami ninakutuma wewe. Maana yake kile kijiti, lile tukio, lile jambo la kijiti kuwaka moto alafu akiteketei sio jambo la kawaida. Maana yake lilitakiwa limwambie Musa kwamba there is something, kuna kitu hapa katika ulimwengu wa roho. Kwa ilikuwa ni sauti ambayo inamvuta, na nikasema hizi sauti za matukio huwa haziji direct na maelekezo ya kitu fulani, huwa zinakuja kwa ajili ya kuchukua attention yetu, alafu tunapoamua kupay attention, kusikiliza, ndio maelekezo kamili ya kile Mungu alichotaka kusema ndio inakuja. Nani ananielewa? Unajua kuna wakati kuna mtu anasema baba, ninaomba nisaidie, natamani nikuone ukifanya kazi kwenye maisha yangu. Mimi leo nikiomba hayo maombi nikimwambia Mungu natamani nijue kama upo, Mungu anaweza kanichapa sana. Kwa ushuhuda tu wa leo, hili ni tukio mojawapo linalokuonyesha kwamba Mungu ni sauti ya Mungu. Usitegemee, usisubiri mtu ainuke hapa aseme wanangu, wanangu, mimi ni Mungu wako. Sasa inaweza ikatokea, ni nzuri hata ikitokea, asante Yesu. Mungu anaweza akaamua kusema hivyo, lakini usisubiri mpaka tuombe mtu atunyamazishe aseme wanangu, mimi ni Mungu wenu, niko pamoja na mimi. Yaani hata kwa sisi Mungu kututendea haya anayotutendea ndani ya kipindi hichi, hilo tukio peke yake linatuambia Mungu yuko mahali hapa, period. Kwa hiyo Mungu anazungumza pia. Eneo la pili anazungumza kupitia sauti, lakini tukasema Mungu pia huwa anatumia hisia, hisia za ndani. Mungu ameziweka hisia za ndani, usiziignore hizo hisia. Mimi siendi kwa hisia, no. Hisia ambazo unazotakiwa kukuta kwenda nazo sio hizi. Kuna hisia ya huzuni Mungu anaweza akatumia kusema, hisia ya furaha Mungu anaweza akatumia kusema. Unakumbuka Biblia nikakufundisha pale, labda nikutajie maandiko. Huzuni Mungu anaweza akasema kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 37 mpaka 39, lakini pia Mathayo sura 26 mstari wa 43 mpaka 46, tukaona pale Yesu anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, na nikakufundisha vizuri Jumapili kwa nini Yesu alikuwa na huzuni. Maana yake tayari mwili wake ulikuwa umeshaanza kugomea kusudi. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akaweka hisia ya huzuni ili iwe ni sauti ama msukumo ndani ya Yesu kumpeleka kuomba ili mwili wake ualign na roho yake. Kwa nikafundisha hapa, kuna wakati unaamka usiku saa 8 unajisikia huzuni. Asa pastor, nilikuwa nasikia huzuni sana sana usiku, nikaona nitafute movie ya kuangalia. Sio kama unanielewa. Akili yako ni ndogo sana katika jina la Yesu. Kwa kweli saa 8 kabidi nitafute ka series kwa unasikia huzuni saa 8 unatafuta series badala ya kuinuka na kuanza kusema kwa lugha. Sijui ni kitu gani kinatokea, lakini ninachojua huzuni hii kuna kitu inasema katika jina la Yesu, vyovyote vilivyotumwa kuja kuniharibia ninavirudisha kwa jina la Yesu. Unainuka na andiko, kila silaha iliyoinuka kinyume na maisha yako haitafanikiwa, wala kila ulimi unaotaka kukuhukumu nitauhukumu huo ulimi. Utaanza kuona Roho Mtakatifu anaanza kukupa maneno ya kusema, anaanza kukuletea watu wa kuwaombea, anaanza kukuletea vitu vya kuviaddress, na ile huzuni ikipotea, maana yake sauti ya Mungu pia imekwambia relax everything. Na ndio maana pia furaha ni sauti ya Mungu. Na ndio maana kwenye ile Zaburi sura ya 58, 85 mstari wa 8 anasema, na nisikie Mungu Bwana atakavyosema, maana atawaambia watu wake amani. Kwa hiyo kuna wakati wewe unatafuta, baba, je jambo hili, je jambo hili, sasa najua maneno yako yale unapokuwa unaomba, je jambo hili lina Mungu ndani yake, lakini unachosikia ni nini? Amani. Unalazimisha baba, nataka nisikie kitu, lakini Mungu anakupa nini? Amani. Hiyo amani ndio majibu ya Mungu. Tembea na hiyo amani, kwa sababu lisipokuwa la Mungu litakuwa na uzito. Kwa kuna wakati tunatamani, tunaposomaga Bwana akamwambia Ibrahimu, tunaposikia Bwana, ni kweli kuna nyakati huwa Mungu aliongea kwa sauti, lakini kuna nyakati Mungu aliongea nao kwa ishara. Yaani anapouliza hivi nifanye kitu gani, anasikia amani, na kuna sauti ile amani, asante Roho Mtakatifu, huwa inaambatana na kasauti fulani ka Roho Mtakatifu kanasema ndani. Eneo jingine la nne, Mungu huwa anazungumza. Nikakwambia Mungu huwa anazungumza kupitia Maono pamoja na ndoto, na nikakufundisha sana, nikakaa hapa sana. Wiki hii ndio nimejua watu wanaota. Na sio tu ninyi, nimejua Watanzania wanaota. Nafikiri katika masomo nimewahi kufundisha, watu wapiga simu, kila mtu akipiga simu pastor. Nikagundua watu wa walimwengu wanaota sana kupitia maono na nini na ndoto. Sasa naomba nisikae muda mrefu, nilikufundisha tofauti ya maono na ndoto. Kwa wale ambao huku unafuatilia kwa mara ya kwanza, nenda kaangalia hili somo, unaweza ukaelewa zaidi. Lakini sasa nikasema ngoja nikufundishe aina za ndoto. Leo ndo nataka nikufundishe hapo, alafu I pray kwamba nitamaliza katika jina la mamlaka la Yesu. Tunapoongea kwa habari sasa, kumbuka nilikwambia vyanzo vya ndoto, chanzo cha kwanza kinaweza kuwa ni Mungu. Tumeangalia kutokea kwenye Agano la Kale, tumeangalia kwenye kitabu cha Mathayo Agano Jipya, Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Lakini tukasema chanzo kingine cha ndoto kinaweza kuwa ni mawazo na shughuli zako tu, una shughuli za kila siku, kuna mtu umemwaza sana pia utamuota. Kwa hiyo be very careful na ndoto. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Lakini pia tukasema ndoto pia inaweza kutumika kama mlango wa kiroho ambao unapitisha ajenda fulani. Sasa leo ndio nataka nikufundishe hapa. Sasa unaposema aina ya ndoto, eneo la kwanza nikwambia kuna kitu kinaitwa prophetic dreams, ndoto za unabii, sio za kinabii, za unabii. Ndoto ambazo ndani yake zimebeba unabii. Kuna ndoto zinakuja kwenye maisha ya watu ukiachana. Okay, labda nianze na aina ya kwanza kabisa ambayo sikuitaja. Aina ya kwanza ni ndoto zako. Amen. Ni ndoto zako, yani zile ambazo wewe tu unaota, hazihusiani na nini, na kitu chochote, ambazo ni nyingi, hizo ndio wewe unaziota. Lakini kuna zile prophetic dreams, aina ya ndoto ambazo zimebeba ujumbe fulani wa unabii ndani yake, ambazo hizi tunaziona kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2. Leo sitakaa hapa sana, mstari wa 28 anaandika, anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Hii ni ndoto ya Nebukadneza. Danieli anapoenda kuitafsiri anasema naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Maana yake you have nothing, yani hii ndoto hauna chochote cha kufanya kuizuia ndoto ya namna hii. Yaani hiyo ni established. Mungu ameshaweka hicho kitu kitakuwa, lakini ameamua tu kukifunua kwa sababu maandiko yanasema Mungu hatafanya jambo asipowafunulia watumishi wake. Lakini hapa Mungu kwa sababu zake ameamua kumfunulia mtu mwingine kabisa, Nebukadneza. Na utajiuliza kwa nini Mungu amwache Danieli amfunulie Nebukadneza? Ni kwa sababu Danieli kuota kwake na kufunuliwa ni kawaida, lakini ili Nebukadneza amuelewe Danieli lazima aote, asahau, waganga wake washindwe kutafsiri ndoto, wachawi wake washindwe kutafsiri ndoto, alafu aje Danieli atafsiri ile ndoto. Yaani Mungu alichokuwa anaongea anamwambia Nebukadneza, mimi nao wanangu ambao ni bora kuliko wachawi wako. Ndio. Kwa hiyo hiyo taarifa ilikuwa inatosha kupita kwa Danieli, lakini Danieli angeota isingekuwa story. So unajua simba akimla mtu ni habari, ila mtu akila simba ni habari inayovutia sana. Kwa hiyo Mungu akaona ngoja mtu ale simba hapa. Hii ndoto ni ya mambo ya siku za mwisho, lakini namchagua mtu aliyepinda kwanza, ambaye amewateka watu wangu waote yeye. Anaitwa nani? Nebukadneza. Alafu namsahaulisha nini? Namsahaulisha ndoto. Alafu ukitaka kugundua kweli alikuwa ikichaa, ameota mwenyewe, kasahau, na anawaambia msiponitafsiria na waua. Bro, wewe umesahau ulichokiota. Unataka si tukumbuke tukutafsirie na unataka kutuua. Ndio ujue kwa nini Mungu alimtumia Nebukadneza aote ile ndoto. Kwa hii ni aina ya kwanza ambayo kuna mambo Mungu anakuonyesha ya siku za usoni. Kuna vitu Mungu anakuonyesha vya siku vya usoni ambavyo hivyo vitu vinakuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini nimekwambia kuna ndoto pia zingine zinaitwa warning dreams. Warning dreams ambazo hizi ndoto za maonyo zinakuja specially ukiwa unakipitia kwenye kipindi fulani, wakati upo kwenye sintofahamu fulani. Mungu kuna wakati mwingine, nishike neno hili, huwa anaweza kukuotesha aina ya ndoto fulani ambayo inaongea juu ya hali unayopitia. Na ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13, wakati walipokuwa wanataka Herode anataka kumuua Yesu amezaliwa, Biblia inasema nao walipokwisha kwenda zao wale waliokuwa wameenda kumtazama Yesu, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika nini? Katika ndoto. Akasemaje? Ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kutafuta kumuua, kutaka kumtafuta mtoto ili afanyaje? Amwangamize. Kwa hiyo unaona Herode anapokea haya maelekezo Lakini yanakuwa ndani yake yana maonyo. Kwa ni vizuri ukajua katika hicho ulichokiota kinasema kitu gani kwenye maisha yako kwa wakati huo. Kama unaelewa sema amen. Sasa eneo jingine ambalo leo ndio nataka nikufundishe na nikae sana linaitwa direction. Mungu huwa anaweza wakati mwingine kuturuhusu ama kuzungumza na sisi kwa njia ya ndoto akiwa na mrengo wa kutoa direction fulani. Na hapa leo ndio utanivumilia nikufundishe kidogo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa 28, labda pale tuangalie. Kuna kitu ambacho utakiona ambayo hii ndoto inakuja na maelekezo ya kitu fulani, inakuja ndani yake. Ile ndoto inakuwa na mafumbo, kwa sababu nikwambia tofauti ya ndoto na maono. Maono ni kitu kinachokuja wazi, hakihitaji tafsiri, lakini ndoto inabeba mafumbo ndani yake. Sasa ukisoma kitabu hichi, Farao tena anaota ndoto. Kwa hiyo nishike vizuri, usitegemee sana ndoto. Utakuja kugundua hata kwenye Biblia waliokuwa wanaota ndoto ni watu fulani ambao walikuwa hawako deep sana. Kwa hiyo kuna mtu anaotaga hapa anasema, wewe pastor, unajua mimi hakuna kitu sioti. Nadhani ndio yupo kiroho. No. Ndio maana Mungu siku Miriam na Harun wametaka kujilinganisha na Musa, Mungu aliwaita akawaambiaje? Akaniambia, sikizeni niwaambieni, ikiwemo kuna mtu yoyote anataka kuongea naye kati yenu, akiwemo nabii kati yenu, mimi Bwana nitaongea naye kwa njia ya ndoto, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. So it has to inatakiwa ikwambie ndoto sio kilele, njia ya kilele cha juu ya Mungu kuongea na watu. Mungu anataka kuongea na watu zaidi ya kuongea na ndoto. Kwa sababu kwanza ndoto umekuwa arrested, mwili wako hauna matunda. Sasa Mungu sio mdikteta akuletee taarifa kila siku ukiwa umelala. Sio nani ananielewa? Sema amen. Yaani Mungu sio mpaka akusubiri umelala. Maana yake hivyo ni kama amekulazimisha. Sio kama unanielewa? Na ndio maana hapa lazima tu, kabla sijafundisha hichi kitu, tuwe makini sana kwenye eneo la nini? La ndoto. Usijisifie kwa ndoto nyingi unazoziota. Angalia kitabu, ngoja nikuonyeshe kitu. Na ndio maana Mungu anamwambia, anasema, anamwambia mimi haitakuwa kwa mtumishi wangu Musa. Anasema bali mimi na yeye nitasema naye nini? Mdomo kwa mdomo, kama mtu asemavyo na rafiki yake. Na ndio nikakufundisha nikakwambia, siku neno la Bwana likianza kuchambuka kwenye moyo wako, ukaanza kuelewa mafunuo ya neno la Bwana, unapunguza kuota ndoto. Utaanza kuota ndoto tu za mambo ya duniani hapa, lakini Mungu ataanza kuongea na wewe kupitia neno lake. Kuna neno likitamkwa madhabahuni, wewe unakuwa na ujasiri, neno la kwangu. Unaweza kuandika na ukasema Bwana akaniambia. Angalia nikuonyeshe kitu kitakachokusaidia sana. Angalia angalizo kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14, kitabu cha Ayubu sura 33. Kabla sijaenda deep kwenye hiyo ndoto ya mwanzo, ngoja nikufundishe kwanza hapa. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Soma. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri. Mstari unaofuata. Ehe. Manake ndoto ina Mungu anataka kumuonya mtu, anataka kumuelekeza mtu, anataka kumuangaliza mtu kitu fulani. Lakini mstari unaofuata tumalizie 18, alafu kuna kitu nitakuonyesha. Anasema kitu gani hapo? Isiende shimoni na uhai wake usifanyaje? Usiangamie kwa upanga. Lakini rudi mstari wa 14 mpaka imefika umeota. Ni nini kwanza kilianza? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu atambui. Nukta. Usipotambua ndio unaenda unaoteshwa. Rudi tena tusome tena. 1 2 3 anasemaje? 1 2 3. Kwa come on. 1 2 3 soma. Naam hata mara ya pili. Ehe, ijapokuwa mtu hatambui. Nukta.
Kwa hiyo Mungu anaweza akalituma neno, mimi nahubiri hapa mpaka natoka jasho. Alafu wewe Mungu anaongea kitu na wewe hutambui. Mara moja tena mara mbili unafungua Biblia unakutana na andiko linaelezea situation yako, ufanyaje? Hutambui. Ndio Mungu kwa sababu anakupenda sana na amegundua kiwango chako bado ni cha mtoto, kipo chini sana. Anasema ngoja basi huyu ndugu sasa, kwa sababu ngoja ni muarrest. Thank you. Anakuarrest katika usingizi, ndio anaangalia mstari unaofuata. Anasema katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu katika usingizi kitandani. Anasema anafanya kitu gani? Ndipo uyafunua masikio ya watu. Maana yake hapo Mungu ameamua kutumia tu force kwamba sikiza nikwambie, utajua. Najua nina mess up na darasa lako la ndoto, lakini bishana na maandiko. Sababu kuna mtu uliamini wewe uko kiroho sana unaota, kumbe Mungu ameshasema husikii. Mara moja akasema amenitumia mimi, akasema akatumia mtu mwingine, mara ya pili husikii, ukapigwa sasa ndio ukalala pale. Sasa pastor, niliona mambo ya ajabu. Nikaona vitu vinazunguka. Ungekuwa mchana ulisikia, usingeona vitu vinazunguka. Katika jina la Yesu ninakuhamisha kwenye level ya kutegemea ndoto kusikia sauti ya Bwana. Utaisikia sauti ya Bwana kwenye neno lake. Utaisikia sauti ya Bwana kwenye neno lake. Utaisikia sauti ya Bwana kwa watumishi wake. Utaisikia sauti ya Bwana kupitia sauti za mamlaka. Utaisikia sauti ya Bwana kupitia madhabahu. Utaisikia sauti ya Bwana kupitia watu Mungu aliyoweka juu yako. Mazingira yako yatakwambia sauti ya Bwana. Wewe unahitaji Mungu akwambie nini wakati unaona kuna vitu hujapata, lakini una amani? Unasema Mungu, mbona umeniacha? Hiyo hakuna aliyeachwa na Mungu akawa na amani. Hayupo aliyeachwa na Mungu akawa na amani. Katika jina la Yesu, hama kiwango hicho, nenda kwenye kiwango cha kupokea maelekezo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Mhubiri 5:7 ni kuangalize tena, anasema maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, lakini wewe umche Mungu. Nataka kupunguza kiwango cha ndoto kwenye maisha yako. Shaanza kuota sana, kuna ubatili mwingi, Biblia inasema ndani yake. Kuna mambo mengi yanaanza kutokea ndani yake. Sasa si kwamba Mungu asemi kwa njia ya ndoto, lakini umeshaelewa. Sema pastor, lakini hata Mungu amesema kwenye kitabu cha Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na vijana wenu wa kiume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo kama uko hapo unatetea ndoto, angalau umeanzia miaka 65 kwenda juu. Na utakuja kugundua kwa nini Mungu aseme wazee waote ndoto. Wamechoka, wanatakiwa wapumzike. Wamefanya kazi, wameshaishi maisha, wanatakiwa wafanyaje? Wapumzike. Ndio Mungu sasa anaweka ndoto. Kwa hiyo ndoto kwa wazee ni wamerelax, ni raha. Ila we kijana ukiwa unaotaota, wewe unatakiwa uone maono katika jina la Yesu. Yaani mimi nahubiri hapa namna hii, nahubiri hapa, alafu wewe unaanza kuona lile neno ya kwamba Bwana atawapa watu wake amani. Alafu unaanza kuona, mbona kama wiki hii nimeanza kusikia amani kwenye hili eneo. Hili eneo limenisumbua, mbona kama nimeanza kusikia amani. Alafu kuna picha inaanza kuja. Unaanza huko hapa hapa kabisa. Mungu anaanza kukuonyesha kabisa, unaingia kwenye hiyo ofisi, unaona kabisa nimekaa. Unaona kabisa hiyo huduma. Kama ambavyo nahubiri wakati natangaza, ninaona majengo yanavyoinuka kwa haraka, ninayaona kabisa. Sasa hiyo haihitaji mimi nikalale, nitegemee ndoto. Katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa mzee kipindi hicho sasa, kwa kina Fred wananiletea wajukuu huko. Niko porini huko mbali kijijini. Na mimi nishawaambia nazeeka vizuri wanangu. Niko mbali huko porini kule. Kaa kule. Napigwa tu na upepo huko. Nasubiri watu niliowahubiria wananiambia baba leo nazindua chuo changu. Mungu naomba huo uzee. Kazi yangu inakuwa tu kukata utepe. Kuhubiri na waachia vijana. Sasa hivi ndio wanahubiri sana. Na waachia madogo wanapiga wanapanda mpaka juu ya stuli. Mimi kazi yangu kukata utepe. Sema nafungua jengo hili katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nakata, unanipa sadaka, nachukua, narudi kijijini. Kwenye helikopta langu ti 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 na likofia lile likauboi. Unaelewa mwanangu?
Kazi yangu tu kule kuja kufanya impartation kwa vijana, kuweka mikono. Huko sasa ndio naruhusiwa kuota ndoto. Lakini sasa hivi mimi natakiwa niwe naona maono, naona vitu, naona impossibilities ambazo watu wameziita kuwa possibilities. Ndio kitu ambacho Mungu ametuitia katika jina la Yesu. Sasa nikurudishe eneo hili la ndoto, nilitaka nikuweke sawa kabla sijakwambia. Hili eneo nirudishe sasa kwenye ile Mwanzo sura 41. Ni aina ya ndoto ambayo inakuja ikiwa na maelekezo fulani ya kiungu, ya kimungu ndani yake. Inakuja ikiwa na warning fulani. Anasema hata itakuwa okay. Hebu nirudishe kuanzia mstari wa 25 pale. Hapa ni Farao ameota. Utaona anasema Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Sasa Farao ameota ndoto moja, lakini ameota mara mbili vitu viwili tofauti, lakini ni vitu vinavyofanana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kitakwambia kwamba hii ndoto sio matokeo ya uchovu wa shughuli za kila siku, ni kitu kimoja Mungu huwa anakileta, unakiona zaidi ya mara moja. Unapoona kuna kitu kinarudia zaidi ya mara moja, then hiyo sio eneo la kulipuuza, ni eneo ambalo lazima ulifanyie kazi, maana yake kuna sauti fulani inaita. Na ndio maana Mungu hata kwenye Biblia alipotaka kuweka msisitizo kwenye kitu, utaona kuna wakati alimuita tu Abraham, Abraham mara moja, lakini ukiona amesema Abraham, Abraham, maana yake kuna attention Mungu anayoitaka. Akisema Sauli, Sauli twice, manake Mungu ni zaidi ya kutaka kumuita, kuna usikivu anaotaka. Kwa ndio unaona hapa anasema Yusufu akamwambia ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibuni. Kwa nimekwambia hizi ni ndoto ambazo zinakuja zikiwa ndani yake zimebeba direction. Atakavyofanya hivi karibuni. Ona mstari unaofuata anasema wale ng'ombe saba wema saba na yale masuke saba mema ni miaka saba. Ndoto ni moja. Kumbuka anasisitiza neno hili, ndoto ni moja. Hicho kitu cha kukishika sana. Anasisitiza neno hili, ameanza pale juu. Kwa sababu hili neno Yusufu kwenye taswira hii tu amelitaja mara tatu. Ndoto ni moja. Amelitaja mara ngapi? Mara tatu. Anasema ndoto ni moja. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya aliowapanda baada yao ni miaka saba. Naomba ni unishike. Na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka saba ya njaa. Mstari unaofuata, ndivyo alivyomwambia Farao kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Now, hili ni kusudi la Mungu ambalo tayari limeshatiwa muhuri. Sasa naomba nishike. Tukielewa kwenye communication ya aina hii, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaitwa hasara kwenye maisha yetu, vinaitwa kufilisika kwenye maisha yetu, vinaitwa aibu kwenye maisha yetu, vinaitwa kutoka kwenye maisha yetu. Utakuja kugundua Mungu hamuinui mtu ili amfilisi, wala Mungu hamuinui mtu ili amwaibishe. Nikafundisha mahali fulani nikasema Mungu hakuokoi leo ili akutunze kwa ajili ya kuja kukutunza kwa uharibifu wa kesho. No. Maana yake ikiwa Mungu alikusudia tutaenda utukufu hata utukufu, imani hata imani, kiwango hata kiwango, maana yake kuna mambo yakitokea mbele, kuna vitu viwili. It's either Mungu yupo kwenye kuijaribu mioyo yetu, ama hatukuwahi kusikia sauti ya Mungu iliyokuja na maelekezo. Utakuja kugundua kitu cha ajabu sana unaposoma haya maandiko. Yaani Mungu alikusudia njaa ije, lakini Mungu hakukusudia njaa iue mtu. Watu wachache wananielewa. Mungu alikusudia njaa iwe, lakini Mungu hakukusudia njaa ifanyaje iue mtu, ila kwamba ije ni Mungu ndio aliileta. Kwa hiyo kuna watu walikufa na njaa sio kwa sababu Mungu ameuaua na njaa. No, ufahamu, akili yao haikuweza kudetect kile. Na ndio maana Mungu kabla ya kuleta njaa akaleta kwanza maelekezo, akaleta kwanza, mnafahamu wanasemaga kwanza kuna vitu kabla havijafanyika, kitaka kubomoa majengo wanasema ilani, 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 tunaomba wote siku ya tarehe fulani msikae ndani. Kwa hiyo ukikaa ndani usiseme unajua bwana hawa watu wa jiji hawaelewi. Ni wewe ndio hukueleweka. Angalia, anasema atakayofanya hivi karibuni. Ona mstari unaofuata, tazama miaka saba ya shibe inakuja katika Misri yote. Na leo natamani kufundisha ya kwamba katika maisha kuna seasons. Maisha hayana kupanda na kushuka kama ambavyo tumeaminishwa. Hiyo maisha ni mlima. Na nakumbuka niliwahi kusema hilo neno nika trend huko kwenye TikTok. Watu wakasema mchungaji ameshiba sadaka, ndio maana anasema maisha hayana kupanda na kushuka. Nasema tena leo, maisha hayana kupanda na kushuka, ila katika maisha kuna seasons ambazo hizo seasons zenyewe ndio zina misimu tofauti. Mhubiri 3 anasema kwa kila jambo kuna wakati wake na kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Maana yake kitu ambacho unatakiwa ukielewe katika kila msimu Mungu aliyokuwekea ni namna ya wewe kumanuva kwa akili ya Roho Mtakatifu kujua namna ya kuishi kwenye msimu. Na ndiyo sababu inawezekana ukaishi kwenye msimu wa njaa na usisikie njaa. Inawezekana ukaishi kwenye msimu wa kukosa na usisikie kukosa. Kitu gani anachotaka kufundisha ni leo? Anasema tazama, miaka 7 inakuja katika nchi yote ya Misri. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika Misri, na njaa itaiharibu nchi. Ni Mungu anasema, na Mungu akishasema imeshathibitika. Angalia kitu kinachofuata, mstari unaofuata anasema wala shibe ile haitajulikana katika nchi, kwa sababu njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nini? Kali sana. Mstari unaofuata, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na atalitimiza upesi. Sasa niache hapo. Imagine wewe ndio Farao, umeota kwa habari ya njaa inayokuja. Kitu cha kwanza ambacho adui anakifanyaga mara nyingi, hata Mungu anapotuletea taarifa za wokovu wetu, adui anaanza kuweka uoga ndani yako. Unaanza kuifikiria njaa ambayo haijaja, unaacha kuwa na strategy za wakati wa shibe. Na ukishaanza kufikiria kwa habari ya unachotarajia kukipoteza, maana yake umeamini. Nimeshakufundisha kwa habari ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, yawe mazuri ama mabaya. Na unachokiamini sisi tunakipima kwa nini? Tunakipima kwa reaction yako. Kwa hiyo huyo mtu, yani mimi nikawa nawaza, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, yani ingetokea wewe ndio watu wanakuja nasema, pasa, nimeona kabisa kuna kitu kinatokea kabisa, kuna kitu kinatokea, mtu amepita na nguo nyeusi pasa, na unajua nguo nyeusi sio nani aliyekwambia nguo nyeusi? Kwambia pasa, unajua na nguo nyeusi sio kitu kizuri kabisa katika ulimwengu wa roho. Nimeona mtu anaanza kuishi katika hofu, lakini Mungu hakuleta ndoto ili waishi katika hofu. Mungu alileta ndoto ili waielewe na waishi katika kinachowapasa kufanya, ili kitakapokuja kutimia. Hiyo njaa haikukusudiwa kwa ajili ya kuwaadhibu watu, ila watu waliadhibiwa kwa sababu ya ujinga wao. Na ndio maana Biblia inaandika, anasema watu wangu wanafanyaje? Wanaangamizwa kwa kufanyaje? Kwa kukosa maarifa. Angalia, anasema talitimiza upesi. Mstari unaofuata, twende haraka, anasema kitu gani? Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Unaona hiyo ndoto haijaishia hapo, inakuja na maelekezo ya kwamba ishu sio njaa, ishu una mtu. Na leo nitakuwa nafundisha wana wa Isakari leo jioni, nitakuwa nafundisha wana wa Isakari, utaelewa kitu. Anasema amweke mtu wa nini? Wa akili, ambaye atamweke juu ya nchi ya Misri. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Farao afanye hivi tena, amweke msimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika kila nchi ya Misri. Kwa hiyo sasa unaona hii ndoto ilikuja ili kuexpose akili ya Yusufu. Na Yusufu hapa kimsingi anachokifanya hichi sio yeye, ni roho ya hekima ndani yake inaongea. Kwa hiyo utakuja kugundua hii njaa ilibidi ije kwa sababu ilikuwa ina kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo kusudi la Mungu ndani ya hii njaa ilikuwa ni kumkutanisha Yusufu na ndugu yake, lakini Yusufu mwenyewe asingekuwa na akili ya Roho Mtakatifu, hii njaa Ingekuja ingemuua na asingekutana na ndugu yake. Lakini primary hii njaa ilikuwa inawaita ndugu zake, inawaleta kwenye senta ya chakula. Kama ambavyo kuuzwa kwa Yusufu ndio ilikuwa visa pekee ya mtu kwenda kuwa mtawala kwenye nchi ya kigeni. Ila inategemea unatafsiri vipi matukio. Sasa wewe ndio ungekaa pale, Mungu wangu, Bwana umeniacha, Bwana umeniacha. Mungu hajakuacha, ametengeneza. Hii dunia imepangwa na aliyeipanga yupo. Ametengeneza matukio. Ametengeneza nini? Matukio. Kwa hiyo ilimhitaji Yusufu kuwa na roho ya hekima kulitafsiri hili tukio. Na hili tukio kimsingi ukilifuatilia vizuri, hata alikuwa kwa ajili ya Wamisri, hata alikuwa kwa ajili ya watu wengine, ilikuwa ni kwa ajili ya Yusufu na ndugu zake. Kwa hiyo Yusufu kwa roho ya hekima anafanya calculation ya future yake bila kujua. Mimi ninaomba roho ya hekima itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Nasema ninaomba roho ya hekima itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Sio kila ambacho kimeletwa kinatishia kimekuja kukuangamiza. Sisi future yetu sisi iko mikononi mwa Bwana. Hatujui kesho kuna nini, ila tunajua kesho yupo nani. Na kwa sababu tuliyemwamini ndio ameishika kesho, hata yanapokuja taarifa mbaya kiasi gani, sisi hatuogopi, kwa sababu Roho wa Bwana toka mwanzoni, yeye alipokutana na giza alitulia. Na kama roho yule ndio yuko ndani yetu, hata sisi tunapokutana na giza tunatulia. Na Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alipotulia kwenye giza, ndio Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Haijalishi kuna giza kiasi gani, tulia. Tumepita katikati ya giza nene sana, lakini ule utulivu, ona miujiza Mungu aliyotutendea. Ona miujiza Mungu aliyotutendea. Giza nene sana, lakini Mungu hajatuacha. Anasema hivi, na katika nchi miaka 7 ya kushiba. Kwa anamwambia weka 5%. Now, nirudishe hapo. Hii Yusufu alikuwa haongei, asante Roho Mtakatifu, kwa habari na asante Roho Mtakatifu kwamba nitaanza kufundisha Covenant of Prosperity. Alikuwa haongei kwa habari ya kutafsiri ndoto. Alikuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu anatoa description ya maisha ya utele. Na hivi ndio watu mnaenda mnalipa ada kwenye shule za uchumi, wanafundisha haya Harvard. Ile wewe hujawahi kuiona, mimi nimekufunulia hiyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu bure ile hapa. Anakwambia siku ya kushiba usile vyote, ndio alichokuwa anamwambia. Unajua pastor, mimi kwa kweli ngoja tu niupe mwili pole. Hujajua mimi mambo niliyoyapitia pastor, yani maisha yangu mimi. Lakini anamwambia Farao afanye hivi. Nakumbuka anayesema ni Yusufu kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. So it has to tell you, hii ndio akili ya wapi? Ya mbinguni. Hii ndio plani ya mbinguni ambayo Mungu alitengeneza kwa watu kupita kwenye crisis. Anasema hivi, aweke msimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya nini? Ya tano katika nchi ya Misri na katika miaka hii ya nini? 7 ya kushiba. Maana yake anachomwambia, nenda kaweke bond ambazo hutaweza kudraw, utakuwa tu una deposit kwa muda wa miaka mingapi? Sasa sitakwambia kila kitu sasa. Akisema umenielewa? Kwa muda wa miaka mingapi? Sawa. Wewe tukiapima maisha yako mpaka sasa hivi unaishi kwenye maisha hasi, yani mshahara wako unachotumia, mshahara unaisha tarehe 3. Kuanzia hapo unaishi kwenye hasi. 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 Yaani hapa ninapohubiri kuna mtu wimbo unapita kichwani, sifuri nini nini. Maana yake hakuna kitu. Okay.
Anasema na afanye hivi tena, aweke na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri na katika miaka hii saba ya kushiba. Ngoja nimalize haraka. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, waweke akiba na nafaka mkononi mwa Farao, wakilinde kuwa chakula katika miji. Nao ukisoma ile andiko vizuri utakuja kugundua si Farao anaambiwa yeye afanye, ila Farao anaambiwa kimsingi ni kama awanunue watu, wafanye watu kwa niaba. Kwa hiyo alikuwa anaongea na kiongozi kwa niaba ya watu. Kwa kuna wakati anaongea na Farao kama mtu, alafu kuna wakati anaongea na Farao kama cheo. Ndio ujue Mungu ni Mungu mwenye haki, hakutaka si Farao wala watu wake waangamie. Kwa hiyo kuna mambo mengi watu tunamlaumu Mungu, Baba, mbona ili hukunionyesha? Hakukuonyesha kwa namna gani wakati ulisha, yani kuonyeshwa kwamba unapita kwenye msimu wa utele, uwe una uhakika huo msimu wa utele haudumu. Yani kuonyesha kwamba sasa hivi ni usiku, uwe una uhakika mchana unakuja. Kuonyesha kwamba sasa hivi ni mchana, uwe una uhakika usiku unakuja. Kwa hiyo usianze kulalamika, mbona usiku umeingia ghafla? Usiku huwa uingii ghafla. Shida imeingia ghafla, shida haijagi ghafla. Nataka nikutoe kwenye tafsiri. Najua ninachokiongea, najua hata unachonifikiria. Pastor wewe hujui, pastor wewe hujui, pastor. No, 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 no. Mungu anaandaa mioyo ya watu. Ukiwa makini utakuja kugundua Mungu ana, wewe hujawahi kwenda mahali unaenda kumtia mtu moyo, yeye ndo anakutia moyo. Umewahi kusikia mtu amefiwa unaenda kumtia moyo? Unajipanga pale, naenda sio nitaenda sio nitaongea naye nini? Unafika pale unasema neno la Bwana ndio linasema tusiogope. Alafu unashangaa mtu mwenyewe anakuangalia, anakuambia, anaanza kukusimulia yeye kwamba mtu wa Mungu, nakumbuka kuna wakati fulani hapa kuna ibada ya Ijumaa, nakumbuka kuna mwanangu mmoja hapa alipita kwenye crisis fulani, naenda kumuona, mimi nimejipanga na maneno ya kumtia moyo, yeye ndo akaenda kunitia moyo, akaniambia kuna ibada nilikuja Ijumaa, wakati umehubiri ukasema kitu fulani, Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha mimi. Kama haitoshi tena, Jumapili nikaanza kusemeshwa kitu hicho hicho, nikaambiwa niingie nianze kuomba, nikajikuta tu nimeanza kuomba na nena kwa lugha, na nena kwa lugha. Nimetoka ndio nakutana na hii taarifa, Mungu ameufariji moyo. Ni kweli imeumiza, lakini kuna na ndio tofauti ya waliookoka na wasiookoka. Utajiuliza tofauti ni nini? Wote tunapita, lakini sisi hatupiti ghafla. Roho Mtakatifu huwa anaiandaa mioyo yetu, anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lile lililoko ndani ya uwezo wenu, maana Mungu ni mwaminifu, hata waruhusu mjaribiwe kupita kiwango cha uwezo ulichonacho. Habari njema, hata kama umejaribiwa unaona kabisa imekuwa ngumu, lakini as long as bado uko hai, umependeza hivyo, unang'aa hivyo, unaonekana hivyo, unapendeza hivyo, maana yake Mungu alishauandaa moyo wako. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, anasema katika Petro ya kwamba mkiisha kujaribiwa kwa kitambo, mkiisha kuteswa kwa kitambo, Mungu wa amani yote atawathibitisha katika utukufu. Kila jaribu kwenye maisha yako lililopita kitambo, katika jina la Yesu ninalifukuza liende. Nasema kila jaribu kwenye maisha yako ambalo limepita, anasema weep may endure for a night, but joy comes in the morning. Kusumbuka, kulia kunaweza kukawa ni usiku, lakini asubuhi ya furaha inakuja. Ninatabiri kwa neno la Bwana katika giza lililodumu kwenye maisha yako, ikawe asubuhi ya furaha, ikawe asubuhi ya furaha, ikawe asubuhi ya furaha. Kila kilichopitiliza muda wake kinachokutesa, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ee Yesu, hujaniumba, hujaniokoa ili niteseke, ili niaibike. Ninajua ndio nitapita, lakini mapito yana kitambo. Na sasa Bwana, kwa neno lako, kila pito lililopitiliza muda wake leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa Jina la Yesu. Dakika moja liambie linasikia, sema na huo mlima rakotebayanaka ikarakosekepayaka. Hata wana wa Israeli walipozunguka sana, Bwana aliwaambia mmezunguka mlima huu, imetosha. Hilo jaribu lako limetosha. Liambie, liambie, toka, sio sasa tena. Dakika moja, one more minute, one more minute, one more minute, one more minute. Katika jina la Yesu, kwenye hili linavuka, kwenye hili linavuka, kwenye hili, katika jina la Yesu. Na waliopokea wampe Yesu makofi ya utukufu. Wakilinde, wakakilinde chakula kuwa chakula katika miji. Kaa tafadhali nikufundishe kidogo. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri. Nchi isiharibike. Na hili neno la kulishika sana, soma, anasemaje? Nchi isi. Kwa hiyo Mungu kusudi lake alikuwa kuharibu nchi kwa njaa. Halikuwa kuharibu kusudi nchi kwa njaa. Amesema hapo ili nchi isifanyaje? Isiharibike. Kwa hiyo nchi ingeharibika kwa njaa ni kwa sababu hakuna mtu mwenye hekima mmoja aliyeweza kudesign seasons and times, akadesign kwenye ulimwengu wa roho tunatakiwa tufanye nini katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa kurehemu, Mungu anirehemu, Mungu alirehemu taifa, Mungu aturehemu kama kanisa mahali popote tulipoingia kwenye uharibifu, wakati Mungu hakukusudia tuharibikiwe. Kwa hiyo njaa kweli ilitoka mbinguni, lakini njaa haikuja kuua mtu, ilikuja kuhamisha watu kwenye location moja kuwaleta kwenye location nyingine. Kitu pekee ile familia ingetoka kule ni njaa. Hoja pastor, kama Mungu ana upendo kama ambavyo wanasema, mbona anawapa watu na njaa? Wapi? Hii njaa ikiwa ni chombo cha usafiri. Mstari unaofuata, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumishi wake wote. Farao akamwambia watumishi wake, 1 2 3, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho? Maana yake ni nini? Kuna kodi zinatolewa hapa kwenye ulimwengu wa roho mpaka lijitu lisilo na Mungu linajua huyu anayeongea ni Mungu. Kwa nini anasema hivyo? For the very first time idea ya akaunti zile zinazoitwa akaunti za nini zile, fixed account ndio inatoka hapa kwa mara ya kwanza, ndio anaisikia, ndio inatoka kwa nani? Kwa Yusufu. Farao akasema hii kitu sijawahi kusikia popote. Nakumbuka Farao anayesema sio mtu mdogo. By that time Misri ndio super power duniani, ina wasomi. By the way, unajua hata elimu za juu zimeanzia wapi? Egypt. Zina wasomi. Na ufalme wa zamani sio ufalme wa zamani ukikaa kwenye kiti manake yani wewe umetokea kwenye ukoo lakini umeandaliwa. Kwa hiyo Farao pia huyu sio mtu wa kawaida, lakini kumbuka huyu Farao amezungukwa na wachawi. Manake kama ishu za mashauri haya ya kichawi kichawi anayajua. Anayajua. Kuna watu ambao wanafanyaga vikao na miungu isiyokaa vikao na wanadamu. Kuna kodi waga ni za ulimwengu wa roho tu. Unajua pastor, mimi najitahidi sana katika kufanya biashara, kazi njema. Wakati huu unajitahidi sana, kuna watu wanajitahidi sana kufanya na hiyo na wewe. Ila ukipita asubuhi mpaka jioni unakuta mtu amefanya hivi. Alafu wewe toka asubuhi umefika pale, upo kwenye Facebook. Kwa hiyo wote mna scroll. Ila mna scroll nini? Wewe unapandisha tu hivi. Ha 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 ha. Ha ha. Nitumie hiyo, nitumie hiyo. Unaweka kwenye status. Alafu kuna mtu yeye amekaa tu hivi ana scroll hivi. Fanya unachofanya, nena kwa lugha masaa 24. Huwezi ukakaa na huyo mtu. Na ndio nakwambia njoo tukutengeneze. Njoo tukae hapa tutengenezwe na Yesu, njoo kwenye push.
Njoo na wewe ujue neno la Bwana linasemaje. Alafu kishajua neno la Bwana linasemaje, alafu ujue haki yako wewe kama mtoto wa Mungu ni kitu gani. Alafu neno la Bwana linakwambia utakuwa kichwa na wala sio mkia, na unajua hicho kitu. Alafu neno la Bwana linakwambia nguvu ya uzima na mauti ipo kwenye uwezo wa kinywa chako. Alafu wewe unaingia ofisini kwako unasema uchumi sasa hivi unajua umekaa tayari, umeshatabiri na uchumi umeitabiria kwenye madhabahu, uchumi umeshakaa vibaya. Badala ya kuingia pale na kuanza tu kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi Bwana unilaza, kando ya maji ya utulivu Bwana uniongoza, huiniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kati ya crisis za kiuchumi, nijapopita kati ya mazingira magumu ya kibiashara, sitaogopa mabaya, maana wewe Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa hao wasionipenda, wanaoniloga, na ninajua wamenizunguka, na umenipaka mafuta kichwani pangu, na kwa sababu ya hayo mafuta wataloga, sitalogeka. Kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Sio misimu fulani, sio wakati wa shibe, sio wakati wa njaa, sio uchumi unapopanda, sio uchumi unaposhuka. Wema na fadhili unanifuata siku zote. Kuna njaa, hakuna njaa, ninachojua nyuma yangu kuna wema na fadhili. Uchumi umekaa vizuri, umekaa kati, umekaa vibaya, wema na fadhili vinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Alafu ukiingia pale unakaa kwenye kiti chako. Hapo sasa unaruhusiwa kushika simu. Alafu kuna wakati unaingia hali ya hewa uielewi. Unasikia watu, unafika tu na mtu anakusemea upepo wa leo umekaa vibaya. Kishaambiwa upepo wa leo umekaa vibaya, anaambia sawa, taongea baadaye. Unaingia rashadabaha yandakaba rakabadabasikabayadaba. No, una provoke ulimwengu wa roho. Nilikufundisha Jumapili namna, Ijumaa nimefundisha namna ya kuangusha ngome na kuchukua mji. Nikasema namna tunaangusha ngome ni kwa kuembrace uwepo wa Mungu tuzunguke kwenye maisha yetu. Wanakutana na ngome, wanaambiwa msipigane, hii ya mshindi kwa kupigana, hii zungukeni, msiseme kitu. Siku ya saba sanduku la Bwana likishatangulia, makuhani wakipiga tarumbeta, pigeni kelele. Manake nini? Ishara ya sifa. Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Biblia inasema usiku wa manane ulipofika, wakaanza kumwimbia Mungu, wakaanza kuomba na kumwimbia Mungu nyimbo za nini? Za sifa. Wanafanyaje? Wana provoke uwepo wa Mungu. Unaponena kwa lugha una provoke uwepo wa Mungu. Anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu, na anasema mambo ya siri katika nafsi yake. Eneo jingine anasema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa kuprovoke, kuita uwepo wa Mungu kawaida. Mke wangu huyu ni shahidi. Mimi wakati namchumbia nimeshaambia hapa, pengine sio hapa au wapi. Nilimwambia ya kwamba mimi na wewe kabla ukiamka, mimi ndio nikiwa wa kwanza kuamka na kutumia, kabla hujaniambia habari za leo na masumbufu ya kila siku, unaniandikia hivi, na Mungu wangu atatujaza kila tunachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Alafu ndio unaniambia good morning baby. Huyu hapa. Huyu hapa. That is, na wakati huo tunakiri hivyo, mwanangu nimechoka mbaya vibaya, sina mia mbovu. Alafu usiku tumeshaongea, tumeshamaliza, mtu ambaye anaona anasinzia anatuma message, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyatendayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Usiku mwema. Tumeishi hivyo maisha yetu yote ya courtship. And guess what? Kwa ukili huo tu mambo Mungu anayofanya siwezi nikakuelezea, lakini ilitokana kwenye huu ufahamu wa kuelewa position yangu kama mtoto wa Mungu ni nini. So leo nakufundisha kitu gani? Nyakati za shida Hazikuletwa kwa ajili ya kuangamiza watoto wa Mungu. Ndio maana kuna mahali anaandika anasema, ukizimia siku ya taabu yako, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo si issue, sio taabu, issue ni nguvu zako. Ni mimi ama ni neno? Ukizimia siku ya taabu yako ni nini? Nguvu zako ni chache. Tumalizie andiko ambaye Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu inakaa nini ndani yake. So ikiwa manake kwa kauli hii Farao anachotuambia kilichomfanya Yusufu kuwa Yusufu mwenye akili ile ni Roho wa Mungu. Then ikiwa Yoeli anasema siku za mwisho Mungu atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili, manake sisi tumepokea roho ile ile iliyokuwa ndani ya Yusufu. Tena kwetu sisi tumepewa kwa kiwango cha kubatizwa. Hawa kwenye Agano la Kale walikuwa hawabatizwi na Roho. Roho alikuwa anaachiliwa kwa kiwango fulani kwa ajili ya assignment, na assignment kisha anachomoka. Lakini sisi tukiamka tunaamka naye, tukila tunakula naye, tukilala tu. Kwa nini uko hivyo ulivyo? Maana yake hujamuelewa Roho Mtakatifu. Unanena kwa lugha vizuri sana, ila maisha yako bado hujamuelewa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo sura 5 mstari wa 6 anaongelea kwa habari ya roho saba za Mungu. Alafu Isaya 11:2 anazitafsiri roho, anasema na roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya nguvu. Zile roho zote anasema roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu. Roho ya Bwana jambo la kwanza, roho ya hekima jambo la pili, roho ya ufahamu jambo la tatu, roho ya shauri jambo la nne, roho ya uweza jambo la tano, roho ya maarifa jambo la sita, na roho ya kumcha Bwana jambo la saba. Kwa nini sisi tukipokea roho kitu pekee tunachokionaga na tunakitajaga, sio hata kama tunakiishi sana, ni hichi? Au tunajazwa Roho Mtakatifu ili tukahubiri Injili? Hivi unajua hii roho ya hekima ndio hii iliyokuwa juu ya Yusufu, ndio hii roho ilikuwa juu ya Nuhu, akapewa kutengeneza meli ya mbao na dimensions zikawa zinatoka mbinguni. Hii roho ya hekima hii ikija juu yako ndio inakupa ujasiri wa mambo ambayo hayawezekani, unayatangaza, alafu kumbe ni Mungu ameyatangaza ndani yako, alafu mwisho wa siku just like yanatokea. Mungu anataka kujitukuza na kizazi hichi katika jina la Yesu. Nasema Mungu anataka kujitukuza na kizazi hichi katika jina la Yesu. Namaliza. Mungu anataka kujitukuza na kizazi hichi katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana anakupa siri hizi. Pokea roho ya Bwana kwa pakeji yake yote katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Utagundua tu baada ya kunena kwa lugha hawakuishia kunena kwa lugha. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 2, watu wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho Bwana alivyowajalia kunena. Sura ya 3 inayofuata, mtu ambaye alikuwa hana uwezo tu hata kusema mimi nilikuwa na Yesu, anakutana na kiwete, ambaye kiwete amemjua, amekuwepo hapo wakati miaka karibu 40 amekuwepo hapo. Na wakina Petro wale si ni wa dini, kwa hiyo manake walikuwa wanaingiaga chechi, wanamuona yule mwamba, wanamwacha kama yeye kiongozi upo, wanapita. Lakini leo Petro anaenda anamuona, alipowakazia akasema tuangalie sisi. Ni nini? Ni roho. Roho gani hapo imetokea? Ni roho ya ujasiri. Kwa hiyo manake Roho Mtakatifu yeye ukishamuelewa anajua ni hekima ipi, ni pakeji ipi inatumika wapi. Hapa hawakuhitaji roho ya hekima, walihitaji ujasiri. Hekima hapa za kilokole zingemwacha yule mtu chini pale, unajua msimsumbue. Unajua asipoinuka hapa. Sasa hizo ni hekima za kibinadamu. Lakini pale unahitaji tu roho ya ujasiri, kwa sababu kile kitendo cha kumuinua mtu unayemjua ni mlemavu kwa miaka 40 unahitaji ujasiri. Na shuhudia ushuhuda hapa ambao Mungu alinipa neema ya kuona nikiomba na bubu akisema. Lakini nikwambie ukweli, Roho Mtakatifu alijua ningejua ni bubu nisingemuombea. Ningepitiliza hivi, ningekuwa naweka tu mikono hivi. Huyu mwekeni pembeni. Au unaenda unaweka mikono kwa watu wengine, kwa yule kama unapotezea hivi. Mimi sijui amekaa mbele na baba yake, baba yake anaamini amesikia na kuja. Nikasema mleteni huyo kijana msimamisheni. We! Nikaona wenyeji wangu wananiangalia hivi kwamba mchungaji. Mimi Mimi nafika pale, Roho Mtakatifu ananiambia mpe maiki huyo mtoto. Mimi sijui. Nikampa maiki. Kumbe nimempa maiki nani? Bubu. Baadaye ndo naona mbona kama watu wamekuwa serious sana kwenye ibada. Kumbe kuna tukio lisilo la kawaida nimelifanya. Baadaye nikaja nikagundua. Katikati ya mahubiri. Kwa sababu mimi nilikuwa nilimpa maiki tu nikawa natembea. Baadaye nikagundua ni bubu. Pale ndio haleluya zilikuwa nyingi. Kwa sababu nilikuwa sijui hata nimempa mic ya nini. Kwa nikaanza kuhubiri, jamani haleluya. Kumbe ujumbe umeshatoka. Na angalia nachomokaje huyu dogo leo. Ndio sema jamani Bwana sio sana. Mpaka kule nyuma tuko pamoja. Tunaona mtu anahubiri anasema jamani tupungiane mikono namna hii, kushoto, kulia, kushoto. Hana ujumbe huyo sasa. Wewe muda umeenda hivi, mafunuo ya Roho Mtakatifu uanze kuambia watu haya, punga, chukua kitambaa chako, zungusha, zungusha. Hamna ujumbe hapo. Nikawa nikienda huku nageuka nyuma. Dogo naye ananifuata, tukashika maiki hivi. Baba yake naona amekaa tu hivi. Dogo anakuja, baadaye Roho Mtakatifu akaniambia achana na huyu mtoto, hubiri Injili. Nikajizima data, nikaanza kufunuka na mafunuo ya Roho Mtakatifu. Katikati ya mafunuo ya Roho Mtakatifu ninaona watu wanaanza kulia namna hii, wananyosha mikono juu. Kwa mbali nasikia sauti, mtu anaimba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Kuangalia yule mtoto ndio anasema hivyo kwenye mic. Guess what? Huo ndio wimbo uliokuwa unaimbwa kabla mimi sijasimama kuhubiri. Na ndivyo ambavyo mtoto wa miaka 8 aliyezaliwa bubu alisema kwa namna hiyo. Lakini nikiwa mkweli, kipindi kile nilikuwa sina roho ya ujasiri. Sasa hivi mimi hata maiti naombea. Na nimeshawahi kuombea. Mke wangu anajua, tulikuwa na mke wangu. Ila tu haikufufuka. Tulikuwa na mke wangu kabisa. Tulikuwa na mke wangu, mke wangu anajua. Ni nini kilitokea nitawaambia siku nyingine. Ila kipindi kile Roho Mtakatifu alijua sina ujasiri, akanificha ili ani expose, kwa sababu hofu yangu hata kama Mungu alitaka kufanya kitu ingezuia utendaji wa Mungu kufanya kitu. Kwa Mungu akanificha, alafu kilipotokea nikagundua inawezekana. From that time vimbe na ninyi ni mashahidi, hata haya mambo sio wako, ninyi sio wa kusimulia, labda nisimulie kwenye mkutano wa Injili. Vimbe, kiwete kuinuka sio mara moja, ni mara mbili. Kwa sababu tayari ilishafika wakati kwanza nimeshajua akipona sihusiki, asipopona sihusiki. Siku nilipojua hiyo kitu, nafikiri kwenye ile kuombea mfu Mungu alijua bado kifua changu hakipo vizuri sana. Ningesumbua watu mjini pengine, akaona baba kwa tusubiri kwanza wewe sasa, hapana. Saizi mwanangu tutasumbua watu. Kwa hiyo unaona sasa, nimalizie hapa. Kwa hiyo kodi kwa hivi, kilichomfanya Yusufu kuja na hayo mafunuo ni Roho wa Mungu. Kilichomfanya Yusufu kutafsiri hiyo ndoto ni Roho wa Mungu, ambaye huyo Roho ndio tuko naye hapa. So it has to tell you, haijalishi ni ndoto inaogopesha kiasi gani inakuja kwenye maisha yako, hutakiwi kuiogopa ndoto, kwa sababu tayari ndani yako una roho mtafsiri na roho mtoa majibu. Kwa sababu issue sio kuitafsiri. Issue waganga wangeweza kutafsiri. Kutafsiri ndoto ni jambo moja, ila kuja na suluhisho la tafsiri ndoto uliyotafsiri ni jambo jingine. Nani ananielewa? Twende tuamalizie mistari inayofuata, anasema kitu gani? Alafu nimalize. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu, no, it is amazing watu wasiomjua Mungu wanajuaga Mungu wanapofanya kazi kuliko watu wanapomjua Mungu. Farao lichawi hili, lakini linajua hii ngoma ni Mungu, kwa sababu ameshaboboea kwenye ulimwengu wa roho. Si ameshajua kuna waganga wangu hapa na kuna kipanga na muamini amepaisha. Hii kuna kitu kingine.
It's amazing. Mungu atupe imani ya namna hiyo katika jina la mamlaka, kujua uwezo wa Mungu jinsi anavyoweza kufanya. Farao anasema kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, including me. Mungu atupe viongozi wa namna hiyo katika jina la Yesu, ambao watakapoona watu waliowazidi wanaweza waka acknowledge. Yaani Farao maana yake anasema hata mimi siingi, ila tu sasa Farao alikuwa trained kama kiongozi, anajua hata kama una akili kuliko mimi, ila mimi ndo Farao. Nakumbuka Farao sio jina, Farao ni nafasi. Anamwambia mwenye hekima kama wewe. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu. Na ndio maana unaelewa kwa nini Wamisri walikuwa na matajiri sana. Wakiona kitu kizuri wanakivuta. Huyu angekuwa Yusufu yuko hapa kwetu Dodoma, Tanzania hapa. Akamwambia sasa unanelea, bosi hayupo leo. Atakuja Jumatano. Wanakupa appointment hizi kwamba bosi amefanyaje? Amesafiri, ili usikutane naye. Msiniangalie hayo macho. Kwani msiniangalie hivyo. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo mnavyofanyaga? Hayupo leo. Hayupo leo. Kumbe mtu huyo ndio amebeba majibu ya taifa. Imagine wangemkosesha appointment Yusufu na Farao, ni nini kingetokea? Katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, Mungu wangu na Baba yangu, ingilia kati wote waliobeba majibu ya taifa hili, wote waliobeba majibu ya nchi hii, wote waliobeba majibu ya kanisa, wote waliobeba majibu ya mwili wa Kristo, wakutane na wakuu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe taifa linaweza likaangamia kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye majibu hajakutana na mtu mmoja mwenye mamlaka. Katika jina la Yesu, sio kwa hekima hii Mungu aliyokupa. Maana yake wewe unatakiwa ukakutane na mtu fulani, ukakutane na mtu fulani mwenye nafasi, ukatoe wazo fulani, ukatoe idea fulani, na ile idea ikazalishe kitu fulani. Pokea hiyo neema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. But another thing, asante Roho Mtakatifu. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ameniweka hapa. Kitu tunakiona kwa Yusufu, Yusufu anaheshimu mamlaka. Anajijua, ana hekima, lakini angalia jinsi anavyoiaddress mamlaka. Walokole wengi hicho kisomo ndio tumeshindwa. Kisha tuna viakili viwili vitatu. Unajua haya mambo jinsi yalivyo, sisi ndo shughuli zetu hizi. Mngetuweka hapa zamani msingefikia hapa. No. Ona Yusufu anamwambiaje? Anamwambia hakuna mwenye hekima mkuu kuliko wewe. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema Farao akavua pete ya muhuri mkononi mwake, akaitia. Amemwamini kwa kiwango cha juu sana. Anasema akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Unaona matokeo ya kuwa na majibu ya maswali magumu ya watu ni kitu gani kinachotokea? Anaangalia, anasema kitu gyote, akampandisha katika gari lake la pili siku hiyo hiyo. Roho Mtakatifu anaweza akafanya mtu aliyetoka gerezani awe promoted kwa sababu haya ni matokeo yote ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Wewe una Roho Mtakatifu gani? Wewe kila siku unasema shaka na hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Something must change. Yaani kwa sababu Roho Mtakatifu lazima, inaweza isiwe mabadiliko ya haraka, ila kuna kitu Roho Mtakatifu kilipoingia. Kwa mfano hata wakina Petro, Roho Mtakatifu alipoingia walikuwa waoga, wakawa sio waoga, walikuwa hawajasoma. Na Biblia inasema wale watu walipowaona wakina Petro wakagundua kwamba sio wasomi, ila wakagundua ya kwamba walikuwa na Yesu, wakasema aha, ndio maana. Maana yake Yesu wanamjua mziki wake. Yaani yoyote anayekaa na Yesu amesoma hajasoma. Akamweka katika nchi yote ya Misri. Anasema na watu, okay, rudi nyuma kidogo pale. Anasema na gari lake alilokuwa nalo, na watu wote wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Angalia, kuna kitu nakitafuta. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao. Hajitambulishi mtu wa Mungu. Yusufu anamjua yule ni Farao. Alikuwa anamwambia mimi ni anaongea sasa, ofisi inaongea. Nakumbuka siku moja Rais alisimama akasema, sasa anayeongea ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisikia hiyo kauli, rudisha ala kwenye upanga wako. Kwa sababu kuna wakati anaongeaga mama. Aha. Na inawezekana kuna kitu akasema sasa anayeongea ni rais na Farao hapa. Akasema ngoja ni establish kabisa. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao na bila amri yako. Manake anamuapisha kwa jina lake, na watu wake Farao wataelewa hiyo lugha. Na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. That is how wisdom inaweza ikamfanya mtu. Angalia kibali kinavyompa mtu. Ndio huyu aliuzwa akafanya nini, ndio tuseme na roho ya kukataliwa. Haya, hapa tunasemaje? Akamwita Yusufu Safenathi Pinea, akamuoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe, na Yusufu akaenda huko katika nchi yote ya Misri. Ukienda mstari wa 47, ikawa katika miaka ile saba nchi ikatoa mazao mengi kabla ya kuja kwa miaka ya njaa. Umeona tu imeisha tu, Biblia inasema ikawa. Maana hili neno Biblia Yusufu alishasema litatokea nini? Upesi. Alafu Yusufu ndio anaanza ku implement ile plan. Lakini mwisho wa siku njaa ikawa kubwa, mahali penye chakula pekee, nimalize, ni wapi? Ni Misri. Yakobo anasikia Misri kuna chakula, yeye akiwa anajua mtoto wangu alishakufa, anawatuma watoto wake. Sasa ndio wakati wa utimilifu wa unabii ambao Mungu aliahidi juu ya yule mtu na ile ndoto aliyoiota ambayo ilikuwa ni unabii, akaja akaota Farao, ikawa ni ndoto ya maelekezo. Yusufu sasa wakati wa Kairos umeshafika, yuko hapa anakaa, wanafika pale, Biblia inasema alipowaona yeye aliwatambua. Alafu kuonyesha kwamba huyu mtu tayari Mungu alishajua moyo wake, alipowatambua wala hata hakuanza, kwa sababu mimi yani ndo nawaza mimi ningekuwa Yusufu, alafu yani unirudishe miaka kama 10 nyuma hivi, sio huyu, nawaona aha, ninyi ndo mliniuza. Na umeona Farao alishasema, yani tu hata kuingia na kutoka, yani mtu hata asitoke tu kwenye mti bila Yusufu kutoa ruhusa. Ningeanza kwanza na kichura kwamba inuka juu, inuka. Lakini it has to tell you, kuna kiwango Mungu hawaamini watu mpaka mioyo yao imepondeka kiasi cha kutosha kuweza kuwa-accommodate wengine kwa ajili ya mafanikio. Kwa sababu ni kweli Mungu alimtumia Yusufu kutafsiri, lakini ile tafsiri ya ndoto na kumweka Yusufu kwenye nafasi haikuwa ni kwa ajili ya baba yake. Kumbuka, ilikuwa ni kwa ajili ya Yakobo, mtoto wa Isaka, mjukuu wa Ibrahimu, ambaye Ibrahimu Mungu alishamwambia, wewe popote watakapoenda uzao wako mimi nitawabariki. Kwa hiyo Mungu anatafuta ahadi ya Ibrahimu, anataka kumsaidia Yakobo, na ndio maana anayetakiwa akakae kwenye kile kiti hatakiwi kuwa na roho ya kukunja, kwa sababu sio hekima yake, ni Mungu amemweka daraja kutimiza neno lake katika. Ndio maana wewe uinuki, kwa sababu hapa Mungu anachokitafuta hapa, watu wa Mungu, ni agano na Ibrahimu. Na Mungu alishamwambia Ibrahimu, uzao wako wataenda kwenye nchi isiyo yao. Wanaendaje? Ndio hii njaa. Kwani unafikiri Waisraeli walifikaje Misri? Si ndio walifika wakati wa njaa hii, wakaenda kusalimia, wakagundua kumbe kuna ndugu yetu, akawaambia njooni, wakakaa. Walipokaa wakakaa muda mrefu, na Mungu hakuwapeleka utumwani kuteseka. Waliteseka ni kweli, lakini sio kwa sababu mwisho wa siku Mungu kwenye ule unabii anaomwambia Ibrahimu, anamwambia wataenda watakaa nchi isiyokuwa ya kwao, watakaa huko na baada huko watatoka na mali nyingi. Mungu alikuwa anataka kuanzisha taifa, lakini anajua hao watu wametoka tu ni kifamilia fulani hivi, kina hamahama, ni wafugaji, hawajui mifumo, na nchi yenye mifumo wakati huo ni nini? Ni Misri. Nendeni Misri mkajifunze mifumo, na kwa sababu sio kwenu hamtakaa bure, mtafanya kazi. Nani ananielewa mimi nimalize kuhubiri hapa ndani?
Sio kwenu, mtafanya kazi. Kwa hiyo kazi sio laana. Kosa ni walipoanza kuona kazi ni laana. Vuta sivuti, ndio wakaanza kuvutishwa na fimbo sasa. Ndio Mungu ikabidi aje kuingilia kati. Bwana anasema nimeona mateso ya watu wangu. Lakini siku ya Kutoka pia Biblia inasema Mungu akawapa kupendelewa Waisraeli kwa Wamisri, wakawapa kila walichokihitaji, sio kwa sababu walikuwa na ushawishi, kwa sababu ilishaandikwa kwenye vitabu ya kwamba watakapotoka watatoka. Sema nina unabii kwenye maisha yangu. Sema nina unabii kwenye maisha yangu. Unabii wa kwanza kwenye maisha yako, maana ninajua mawazo nayo kuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kukupa wewe wala si mabaya, kukupa wewe tumaini katika siku zako za usoni. Maana yake inatuambia nini? Mungu hajakusudia tufanikiwe tuje kuanguka. Sijui kwa nini nilikuwa nafundisha kusikia sauti ya Mungu na ndoto, ila nimekaa hapa leo, ila kuna mtu naongea naye. Hata linaloweza likaonekana kama ni anguko, sio anguko. Kwa hiyo Yusufu anasema njooni, akawapiga piga pale ambush mbili tatu pale, akawaweka sawa vichwa vyao, akauliza mzee yupo? Wakamwambia mzee yupo. Akasema kamuiteni nani? Kamuiteni mzee. Mzee anakuja pale, anakaa. Yusufu ndo anakuja kugundua mwanangu ni huyu hapa. Mzee Yakobo sasa anasema mimi naweza nikafa kwa amani. Kwa sababu gani? Nimeona ahadi ya Bwana kwenye maisha yangu. Utakuja kugundua hata kwenye kuinuka kwetu Mungu huwa anatuinua ili atimize ne. Yaani kuna mtu anaomba Baba fungua mlango, alafu Mungu anajua huyu mtu ili apitie mlango, mlango ni ule pale. Kwa hiyo ule mlango wakati Mungu anakufungua wewe, amefungua wewe uwe mlango kwa ajili ya mtu aliyeomba mlango, ila wewe ndio unaenda kukaa pale unatamalaki. Kwa sababu tumetengenezewa selfishness mentality kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ninakuambia kitu gani? Namalizia ujumbe huu kwa kuambia kitu hichi. Haiko ndoto yoyote ambayo Mungu anaweza kaileta kwenye maisha yako ikawa ni sauti ya Mungu. Hata kama inatisha, ina masuluhisho ndani yake. Kwa hiyo ule uoga wa kuogopa ndoto, kama sijui itakuwaje, mpaka mtu anabadilisha nguo za kuvaa kwa sababu ya kile alichokiota, katika jina la Yesu, kwa neno hili leo tumeukata. Kwa sababu kama kuna mtu hakutakiwa kulala ni Farao. Lakini jambo la pili na la mwisho ni kitu gani ambacho Mungu anatuambia hapa? Kitu ambacho tunakiona cha msingi ya kwamba nyakati zote kwenye maisha yetu zimeletwa zikiwa zimebeba kusudi la Mungu, ambalo mwisho wa kusudi la Mungu huwa ni kusudi la kutuinua na kututhibitisha. Warumi 8:28, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Manake kama umeitwa kwa kusudi la Mungu, nyakati zote zilizokuja kwenye maisha yako Mungu anaweza akageuza hayo matanga yakawa ni sherehe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu waseme amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Nitakufundisha eneo la mwisho na muhimu sana ambalo sauti ya Mungu inasikika, linaitwa kupitia neno la Mungu. Sasa nitakufundisha neno la Mungu ambavyo linaweza kugeuka kuwa sauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama unakubali, mpe Yesu makofi ya utukufu mtu fulani. Kama umepokea, mpe Yesu makofi ya utukufu mtu fulani.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.